Na mtazamaji, tukiendelea na tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na masuala hayo ya maandamano, Kanisa Katoliki limetoa wito kwa upinzani kutumia mbinu nyingine kuwasilisha malalamishi yao badala ya kuandaa maandamano ya kila wiki.
Uongozi wa kanisa hilo umewataka Wakenya kususia maandamano hayo ukisema hayatasuluhisha changamoto zilizoangaziwa.
Badala yake, kanisa hilo linataka kuwe na mazungumzo ya kitaifa kuhusu masuala yanayosibu taifa hili na kuwataka wanasiasa kujali maslahi ya wananchi na kufuata mkondo wa amani na maridhiano kwa ajili ya ustawi wa taifa hili.
Kanisa Katoliki limesema kwamba ingawa maandamano yanaruhusiwa kikatiba, hayapaswi kutumiwa kama chombo cha kulemaza taifa ama njia ya kushinikiza mapinduzi ya serikali.
The fact that it is legal to demonstrate should not make it a vehicle to paralyze the country, nor degenerate to forceful takeover of a legitimate government.
Kanisa hilo limesema ni sharti taifa hili liheshimu sheria na lisiruhusu jaribio lolote la kuhalalisha matumizi ya vurugu kutoa mamlaka ya uongozi.
We should not entertain any goal that seeks to use violence or force to take leadership.
Aidha, Kanisa Katoliki limesema maandamano huchochea visa vya wizi na uharibifu wa mali na kwamba njia pekee ya kuzuia vurugu ni kupitia katiba na sheria.
Demonstrations cannot annul or take over the Constitution. We must respect the rule of law. The only way to avoid chaos and anarchy is always to follow the Constitution and the laws of the land.
Maoni hayo yaliungwa mkono na viongozi wa zamani katika kaunti ya Kiambu ambao walitoa wito kwa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kutupilia mbali maandamano ambayo wanadai yanaathiri Wakenya wasio na hatia.
We therefore appealing to the former Prime Minister, the Honorable Amolo Odinga, who is a statesman and an elder, to be positive to all Kenyans and be sympathetic to the rest of Kenyans who are suffering from these hard economic times.
Muungano wa wafanyikazi wa hoteli humu nchini umetoa wito wa mazungumzo baina ya upinzani na serikali kutafuta suluhu, kwani maandamano hayatazaa matunda.
Ita ndugu yako Raila Amolo Odinga, mkiwa wawili, msitafuta watu wengi, mkae chini muone makosa ilitokea wapi, tujadiliane, mjadiliane, muone vile tutafanya ili Kenya iendelee kujengwa, sina sisi zote. Ila mikakati wewe rais umeweka, tuone vile tuweza kuwa tujibiane sisi zote tuwe pamoja na Raila, kwa sababu maandamano hata haitatusaidia.